Mwana Hasbillion, ujumbe wa Kajala leo kwa mara ya kwanza umeonyesha jambo bwana, na wadau wale watu ambao wanafuatilia zaidi nini kinaendelea kati yake mara baada ya kuachana na Harmonize wameweza kuandika jumbe nyingi sana baada ya hii post ya Kajala kukaa mtandaoni. Labda kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Kajala baada ya kuachana na Harmonize ameelekea Afrika ya Kusini. Na mara baada ya kuweza kuelekea Afrika ya Kusini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kule, na ameweza pia kuwa miongoni mwa watu ambao wameandika jumbe mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba for the meantime hana noma, anaendelea na maisha kama kawaida. Lakini alichokiandika kuhusiana na break ndio kitu ambacho kimenisukuma mimi kuweza kuwasogezea hii story. Kabla sijaweka kwenye story kamili, najua kuna wageni ambao ni mara ya kwanza kututembelea HBTV. Karibuni sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kajala ameandika ujumbe ambao wengi wamekuja na kusoma comment. Comment ni nyingi sana kiukweli, mwana Hasbillion. Yani comment ni nyingi, ndani ya masaa mawili ana comment 800 na yeye ameandika hivi kwa kizungu kwanza: you need a break from people and not life. You need a break from people and not life. Baadaye akawa anamaanisha kwa lugha ya Kiswahili ya kwamba jamani, kuna wakati unahitaji mapumziko kutoka kwa watu, yaani upumzike, uachane na tabu za watu, lakini hauhitaji mapumziko ya maisha, yaani upumzike maisha. No, hauhitaji hicho. Sasa comment za wadau ni noma. Kuna mtu ambaye amekuja akasema pole sana dadangu. Official Prosperity anasema mimi nasoma zangu comment has billion. Mena anasema ukiachwa usiwe motivator bana, ukatumotivate bebie, hebu achana na sisi. Kuna mtu ambaye amekuja akasema the boss lady anaitwa Sure Boy. Amekuja Jacqueline akasema naona kimekonda kwa mawazo, mtakuja kufa kwa tamaa za uzeeni nyie mama. Do ukorofi wawili potelea mbali, Konde kafanya vizuri kuachana na mama mzee. Kuna watu amekuja akasema yetu ni macho tu, hakuna lingine. Franki anasema hivi, kwani kila picha lazima ucheke? Mbona kama unafosi furaha? Kuna mtu ambaye anaitwa Juri, mrembo kabisa, anasema wewe ni mzuri mpaka mzuri tena Kajala. Amekuja mtu mwingine anasema fighting depression is not easy. Ninayo comment ya Amedius anasema renji yetu tunaiomba tafadhali. Likawis anasema that is true mama, but Konde umemwacha ama amekuacha wewe? Kwa hiyo Harmonize alikuwa kama Jux au vipi? Tumuite Rotimi aje afanye jambo? Do. Amekuja Win anasema exactly. Amekuja jamaa mwingine naye akaweza kuandika pia ujumbe wake, anasema hivi, naona Harmonize kapigwa chari. Do. Nimepata comment nyingine ambayo inasema kwa hiyo tumemuacha Makonde wetu. Kuna mtu anasema saa hizi Kajala uje tu kwangu nikuoe na mimi, maana ka huyo Konde naye umekonda mwingi. Do. Nadhani comment yake ieleweke vizuri, lakini pia komenti na maoni ya wadau ni mengi sana, lakini kuna mtu ambaye amesema yaani unazidi kuchoka, rudi tu Masanja kwa hamu wetu. Mimi naomba nikuachie pia na hii exclusive.
Ni umeleta hoja nzuri, tunafahamu na tulisema kwamba tukishasimama kwa sababu bado unajua huku bado tunapafanyia kazi, tukishasimama huku tutaangalia na huko tu tutaona tutafanyaje.
Okay. Unaufahamu muziki mzuri vizuri kabisa. Anapokuja mtu Anataka kufanya kama alivyofanya fulani. Kwa mfano, kuna yule kaka alikuja anaimba na sauti sijajua kama anaiunda au ndivyo alivyo, kama Alikiba. Ulivyoisikia ulisema, maana Madam Rita naona yeye alisema kweli duniani wawili wawili. Lakini kwa upande wako wewe ambaye unafahamu muziki na unajua kabisa vision ya mtu akipita kama fulani kwa vipi, unazungumziaje watu wa design hii?
Okay, ni nzuri alivyokuja mara ya kwanza sawa. Umeelewa eh? Lakini mimi niliishia kumwambia kwamba kama utaendelea kuimba kama Kiba, hiyo haitufai. Kiba yupo tayari. Na unajua ndo wewe utakuwa copy tu. Unaelewa? And huwezi kuwa better kuliko Kiba. Lakini kama umeweza kuja kama Kiba hivi ukajitambulisha, tumefurahi, ukija tena uje na kitu tofauti. Umeelewa? Haina maana kusema kwamba bwana huyu hapa tunakupitisha kwa sababu una sound kama Alikiba, tunakupitisha tena kwa sababu unafanya vizuri, yani unaimba kama Alikiba. Sasa ukija kushinda, huwezi kwenda kushindana kwenye soko na Alikiba. Alikiba will always be better.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi abadilike. Unajua? Hicho mimi nimemwambia inabidi abadilike. Otherwise mimi nitampa no, haina maana.
Vituko ni vingi, vichekesho ni vingi, hasira pia huwa zinatokea sometimes, lakini huwezi kuzionyesha. Kwa upande wa kituko, like mtu alikuja akafanya nini? Kuna watu wamekuja wamefanya vituko vingi. Kuna watu wamekuja wanatafuna nyembe, sasa sijui alimeza, sijui ilikuwaje. Wewe ni kituko gani ambacho ulikiona ukasema hapana, huyu jamaa sio nje? Ukijaribu kukumbuka kumbuka.
Huyo mimi nilishindwa kuangalia. Ukiangalia mimi sikuangalia kabisa. Hiyo ya kutafuna sijui nani.
Na anashushia na maji.
Eti hapa mimi sikuweza. Kwa sababu nilikuwa muda wote niliomba, nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafikiria je, unajua whatever goes in has to go out. Sasa huo muda wa ku go out hata maji yasaidie. Zamani kama nitawakwaza hapo. Kwa hiyo mimi nilishindwa kuangalia vinyonga yule well, marehemu sasa hivi kwa sababu alifariki, Mwenyezi Mungu alaze roho yake. Vinyonga mimi nilikuwa sina tatizo. Sasa kukimbia, lakini si unajua kurushiwa sijui mkojo sijui hivyo, tumeshazoea sisi wenyewe.
Na ndo changamoto mbaya zaidi mimi nadhani hizo, ila zinawapa nguvu ya kuendelea mbele
Yeah, of course. Unajua binadamu anaweza kaamini yeye anaweza, lakini kweli hawezi. Kwa hiyo pale unapovunja ndoto yake huwezi kujua ata react kivipi. Kwa hiyo wengi wana react vibaya na hatuwezi kuonyesha kwenye TV.
kabisa.
Hatuwezi kwa sababu matusi ni mengi, vurugu na kadhalika. Kwa hiyo hivyo vitu tunakuwaga hatuvipeleki, havifiki kwenye TV.
Anakuja mtu anapiga show hapo afu amtaki kutunza, kwa hiyo hata amtunzi nyie amtaki kabisa. Okay.
Alafu hiyo imeshakuwa fashion sasa hivi. No, Miss Ommy Dimpoz ndo kaanzisha huo ujinga.
Kwa hiyo itakuwa nazo nyingi.
Sijui hela zinamwasha. Anazo nyingi kweli.
Atafute mtoto sasa hivi.
Kweli.
Okay. Sasa wakati tunamalizia, nikiangalia Master J wa sasa hivi, muonekano wake na yule ambaye mimi nimemfahamu ni tofauti. Nini yani kilikuinspire kuwa hivyo ulivyo?
Ukimdate mtu kama Shaa lazima ukivaa kishamba utoki home. Mi sina hobby ya kuvaa vaa, naomba nikwambie ukweli, lakini Shaa ndo ananiangaliaga na ananiambia, wapi bwana, hebu rudi rudi rudi.
Wow.
Huwezi kuvaa hivi. Kwa hiyo mara nyingi yeye ndo ananichagulia kwa sababu yeye ana hobby ya fashion. Anasemaga, kama nikivaa vibaya ananiambia huwezi kutoka hivyo kwa sababu watu watashangaa, hivi Shaa kweli aliruhusu? Kwa hiyo hiyo issue ya kuchange ilikuwa ni kwa sababu yake yeye. Unaelewa?
Na kwa hiyo hata kunyoa zile rasta ni yeye pia alomshauri.
Unajua yeye tangia mwanzoni alikuwa hapendi zile rasta. Rasta mimi nilivyokuwa nagonga, nilivyokuwa Master J producer, nilikuwa sina rasta.
Oh.
Miaka yote sasa wewe umeniambia 94. Mimi si nimeanza kugonga biti 93. Kwa hiyo nilikuwa sina rasta, nilikuwa na kipara. Kwa hiyo siku nilivyonyoa kama P-Funk alivyonyoa, ananiambia, naona umerudi kwenye roots. Yeye aliniambia hivyo.
Kwa sababu mimi nilikuwaga hivi zamani, tangia zamani. Rita alivyonitafuta kwa ajili ya kuwa jaji kwenye Bongo Stars, niliona Rita is fashionable. Salama is fashionable. Mimi nilikuwa nina kipara kama muuza duka, Mchaga muuza duka. Kwa hiyo nikasema, je, I need to look for an image. Unaelewa? Ndo nikaanza
Cool.
nikaweka rasta.
By the way, lakini pia imekuwa kama fashion sasa hivi kwa wasanii wetu wa Bongo.
Lakini ilikuwa kwa ajili ya BSS.
Yaani anaforce hata aweke zile rasta fake zile, mradi aonekane ana nywele fulani hivi. Hiyo imekaaje?
Sasa rasta ni fashion. Tofauti na dreads. Unajua dreads ni kitu kingine, ndio najaribu kuwaelimisha watu. Dreads ni utamaduni, dreads ni dini. Umeelewa? Ukiona mtu ananyoa dreads kufanya issue fulani, unajua amesaliti dini yake. Umeelewa? Na dreads ukishazikata huwezi kuziunga. Lakini rasta, I think Rayvanny anabadilisha rasta kila mwezi. Umeelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho unaweza hata ukaondoa, hata Nasibu. Umeelewa?
Yeah.
Nasibu mara na rasta, mara na nywele za kawaida, mara na rasta. Sasa hivi ana rasta tena. Kwa sababu rasta unaziunga. Unaona kama zile ambazo nimezikata zinauzwa bei mbaya. Nimetafutwa sana. Bwana tunaziomba. Kwa sababu wanaziuza. Kuna mtu anataka rasta, kwa hiyo anachukua kama zile nywele zangu afu wanaziunga.
Anazibandika. Kwa hiyo zako ziko wapi, kabatini au wapi?
Ziko kwenye drawer.
My God.
Kwa hiyo hata baada ya miezi miwili zikikua kidogo, naweza nikazirudisha. Kwa hiyo nazo.
Umemzungumzia dada yetu Sha. Seriously, tuache utani Master J. Ni muda mrefu umepita, haki ya Mungu tena muda mrefu umepita.
Muda wa nini?
Hatuoni hata hakusumbui hata bana. Mimi natamani hata nivae lile gauni jeupe sijui la rangi gani.
Yaani unajua raha ya bongo.
Mm.
Eti kama leo nimemsikia mvulana eti anasemaje, da bwana mwakani inabidi nioe. Kwani mwanamke ni kama kiazi, unaenda tu sokoni kuchukua.
Mhm.
Unajua wa bongo, ndio maana unaona watu wengi wanaachana.
Lakini
Umeelewa? Hiyo issue ni issue kubwa. Umeelewa? Na inabidi you take time.
yes.
Lakini tatizo la Tanzania kuna pia, kwa kizungu wanasema peer pressure, kwamba ukifika umri fulani, mvulana au msichana, familia, jamii inaanza kukupa pressure. Kwa hiyo huyo kijana leo mimi nimemwangalia tu akasema, mwaka huu nachukua jiko. Unachukua jiko, huyo mtu utamtoa wapi? Unajua marriage is a partnership. Siku hizi sio kama zamani. Zamani ulikuwa mkataba tu. Unaelewa kwamba Master J yule kuna mtoto pale wa Mkenda tunaona atakufaa, ilikuwa tu mkataba. Lakini je, wewe una hakika kivipi utampata mtu ambaye mnapendana, mtu ambaye ni rafiki yako? Unajua mke wako kama mimi, mke wako lazima awe best wako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.